Habari za leo wewe mdau na mtumiaji wa bidhaa zetu bora kutoka EPINAV. Leo tuko kwenye shamba la nyanya Captain F1. Hapa ni Rombo Tarakea, mahali ambako nyanya inafanya vizuri sana, nyanya Captain na maeneo mengine ya nchi. Bila kupoteza muda, lengo kubwa la hii video ni kukuonyesha namna wanavyofungia huko kaskazini. Lakini sasa niko na mtaalamu mwenyewe mwenye hizi kazi. Mheshimiwa, unaitwa nani?
Naitwa Valentine Roman Kimario.
Hapa Mr. Kimario, tunataka tuonyeshe kwamba bwana, kwanza tunafanya hivi na hivi na hivi.
Naam.
Nisiwe mwongeaji sana, tunataka tuone na sisi tujifunze pamoja.
Karibu sana kwenye swala hilo la kufunga nyanya. Nyanya zetu tunaanza kufunga, tunaandaa kamba zetu namna hii. Ukishamaliza kuandaa kamba ya kwanza unashika hivi, unaikunja. Ukisha ikunja unashika hapa, na tunashika hapa kwa sababu ya nini? Tusiumize ua. Tunaangalia kwenye kiungo cha nyanya hivi, unashika hivi, unaunganisha hivi, unapeleka taratibu, usivunje mmea kwa sababu nyanya ni laini, inaweza ikavunjika. Unaweka, alafu baada ya hapo unachukua shina nyingine, waya uzi mwingine kama hivi, unaweka kwenye shina lingine kama hapa hivi hapo. Unamaliza, unachukua nyingine unaweka hapa hivi. Ukishamaliza unahakikisha kila tawi lina kamba. Unamaliza, unashika, unavuta taratibu, unazifunga namna hii, ila unahakikisha hujavunja nyanya, tawi la nyanya unafungia hapo namna hii. Hapa nimetumia kamba fupi kimakosa, lakini isingestahili. Kishafunga hivyo, unazunguka tena nyanya yako hivyo hivyo, kila kona, kila kona unazunguka, kila kona, kila kona unazunguka kila mahali.
Swali langu la msingi kwamba unapokuwa umefungia hii awamu ya kwanza inakuwa imetosha kabisa mpaka kuvuna?
Awamu ya kwanza haijatosha, inategemeana na nyanya, kulingana na hii nyanya inavyozidi kukua na wewe unastahili kuendelea kuifunga ili iweze kupata matunda mengi kwa wingi.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Ukiacha maana yake itaanguka, ikianguka maana yake inapoteza ubora.
Kwa ufungiaji huu ukilinganisha na njia nyingine ambayo tunaona mikoa mingine nafunga kwa reli namna hii, faida yake ni ipi na hasara zake ni zipi?
Kwa reli ile ni mbaya. Hii faida ya kwanza kwamba ile ya reli gharama yake ni ndogo, alafu nyanya inakuwa haihimili ule uzito.
Ndio.
Ile ya kufunga hivi unaweza ukaifunga alafu baadaye inaanguka, inaanguka waya mzima, lakini hii ndio imara zaidi.
Sawa sawa.
Huu mtindo ndio imara.
Sawa sawa. Kwa kaskazini ni na hii mifuko hauoni kama ni gari sana?
Kwa kaskazini ndo.
Hii mifuko ambayo inakupa hizo nyuzi.
Hii mifuko hizi nyuzi. Mfuko mmoja tunanunua shilingi 1000 mfuko mmoja.
Unaweza ukafunga kiasi gani?
Na mfuko mmoja unaweza ukafunga kontua mbili.
Kontua mbili.
Kontua mbili.
Kwa hiyo ni cheap, ni rahisi ukilinganisha na sawa sawa.
Ni rahisi, ni rahisi, ni rahisi. Rahisi sana, kazi rahisi sana.
Okay.
Kwa hiyo kwenye kufunga hapa kwa eka tunaweza tukafunga siku moja watu wanne. Watu wanne kwa eka moja.
Basi ni rahisi.
Nyanya ambayo haijashiba kama hii.
Ndio.
Lakini iliyoshiba kama hii siku tatu kwa eka moja.
Ni nyanya gani?
Nyanya hii ni Captain F1.
Humu unaijua.
Naijua nyanya Captain F1.
Sawa sawa.
Nyanya bonge, nyanya tunaipenda na ndio inaongoza kwa hapa kwetu.
Nyanya bonge, kiongozi asiye na msimu. Yao.
Kila mahali.
Bwana, unashika hivi. Unaona uzi wako huu? Unaushika hivi namna hii. Unaushika hivi, halafu unatafuta tawi kama hili, kama hili. Unakuja unafanya nini?
Unaweka hivi.
Unaweka hapa, hapa hivi. Sawa. Halafu unaweka hivi kama hivi.
Weka hivi.
Unaona eh?
Kama hivi.
Unaona mzee baba? Unaona?